Na fununu za uhamisho, na ni kwamba timu ya Lazio inamtaka mchezaji aliyekuwa wa Manchester United, huyu ni Greenwood. Greenwood mwenye umri wa miaka 22. Sasa Lazio kiukweli wamekuja na pauni milioni 30 na wanamtaka Greenwood, na wanasema kiukweli iwapo watamtaka Greenwood, Greenwood atakuwa anawasaidia sana. Na timu za Juventus na Napoli pia zinamtaka Greenwood, na kiukweli Greenwood akiwa maeneo ya Girona anasumbua sana. Sijui kwa nini Manchester United hawawezi mrudisha akaendelea kucheza kule maeneo ya Old Trafford. Tusubiri tu tuone huyu Greenwood wakala wake watakuwa wanamwambia aingie Napoli, Juventus ama maeneo ya Lazio. Ndo fununu upande wa Greenwood. Na tukisonga mbele ni kwamba hapa timu ya Arsenal kikweli imesema wako tayari kutoa mchezaji ama hela ili kumnunua mchezaji akiwa ni wa Newcastle United Bruno Guimares mwenye umri wa miaka 26. Arsenal kiukweli imesema wana uwezo wa kutoa mchezaji mmoja ama pesa ili kumnunua mchezaji Bruno Guimares akiwa ni mchezaji wa Newcastle United mwenye umri wa miaka 26. Tusubiri tuone kama Newcastle United itasema ni pesa ama ni mchezaji watabadilishiwa ndo wamwachilie Bruno Guimares aende kuitumikia Arsenal. Kumbuka Arsenal msimu uliopita, msimu wa mwaka 2023 sawa na 24, ilimaliza ndani ya nafasi ya pili katika ligi kuu ya EPL. Na tukisonga mbele sasa, Liverpool kiukweli wamekuja kivingine vingine. Hawa Liverpool walimaliza katika nafasi ya tatu msimu uliopita wa ligi kuu ya EPL, na sasa wanamtaka mchezaji Michael Olise, huyu akiwa ni mchezaji wa Crystal Palace mwenye umri wa miaka 22. Na huyu Michael Olise kiukweli anatakwa sana na Chelsea na Manchester United. Sasa tusubiri tuone huyu Michael Olise kwa nini amesumbua sana, akubali tu aende Liverpool ama afanye chaguo la pili aingie Chelsea ama aingie Manchester United. Lakini yeye anataka kucheza Champions League, na kwa maana hiyo ya Champions League ana timu mbili, Liverpool ama hapa kwa sasa kati ya Liverpool, Manchester na Chelsea, Liverpool ndio wako Champions League. Tusubiri tuone, Chelsea wanamtaka sana, lakini huyu mkataba wake Michael Olise na Crystal Palace unasema anataka kuhamia timu ambayo iko Champions League. Chelsea wako Champions League. Kwa timu kati ya Liverpool, Manchester United na Chelsea, Liverpool ndio wako Champions League. Tusubiri, lakini mkono wake huyu Michael Olise unaelekea sana maeneo ya Chelsea. Tusubiri tu tuone. Haya ni mambo ya kuelewana. Iwapo Chelsea wataelewana na Crystal Palace, ataondoka aende maeneo ya Chelsea, na iwapo wataelewana na Liverpool, atakuwa anaenda Liverpool. Na tukisonga mbele, kiukweli Manchester United inataka kukisuka kikosi chake upya kabisa. Huyu Ten Hag baada ya kuambiwa aendi popote, yeye bado ndiye kocha wa Manchester United, ameamua kufanya mambo makuu. Na hapa Manchester United sasa imesema haitafanya kipaumbele kumwongezea mchezaji Bruno Fernandes mkataba. Huyu Bruno Fernandes amezungumziwa sana, ni mwenye umri wa miaka 29, na sasa timu ya Bayern Munich sawa na Inter Milan inamtaka Bruno, na hapa Bruno atakuwa ni wa kuamua kama ataendelea kuitumikia Manchester United ama ataenda Bayern Munich ama Inter Milan. Na tukisonga mbele kabisa, tuhitimishe na hii ya Chelsea. Chelsea kiukweli wanamtaka huyu akiwa ni Samu Omorodion. Omorodion ni mchezaji kiukweli ambaye yuko kwa mkopo, lakini ni mchezaji wa Atletico Madrid. Kwa sasa yuko kwa mkopo timu nyingine, ni mchezaji wa Atletico Madrid, na huyu Samu Omorodion Chelsea inamtaka sana, na mchezaji Duran pia, mchezaji Duran ambaye anaitumikia Aston Villa, Chelsea inamtaka sana. Na hii Chelsea inataka kukisuka kikosi chake kwa mashindano ya ligi kuu taifa England, ikiwa ni taifa la Uingereza msimu unaokuja. Chelsea watakuwa wanapambania kombe la Carabao, kombe la Europa Conference, kombe la England, la EPL ligi yenyewe sawa na kombe la FA. Tusubiri tu tuone kama Chelsea watawapata wachezaji hawa wawili wenye umri wa miaka 20, Samu Omorodion sawa na Duran akiwa ni mchezaji wa Aston Villa. Kiukweli kimekuwa ni kipindi cha Ulingo wa Spoti siku hii ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kesho pia kipindi hiki kitakuwa